Kati ya wachonga vinyago na wafanya biashara ya vinyago ambao wapo pale Mwenge. Mgogoro huu unahusu umiliki wa viwanja namba 1 na namba 13 kitalu namba 46 pale Mwenge. Nani anastahili kumiliki hivyo viwanja? Na ndugu zangu, mgogoro huu umedumu kwa zaidi ya miaka 33 na unaweza kabisa ukaendelea kwa miaka mingine 33 kutokana na mgawanyiko mkubwa uliopo kati ya wachonga vinyago na wafanyabiashara wa sanaa. La msingi, ujumbe wa serikali ni kwamba tumesema wote wawili wasipewe umiliki. Sasa msimamo wa serikali kutokana na hayo yote niliyotangulia kuelezea, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imeona njia pekee ya kuishi dhamira ya awali ya serikali ya kuendeleza sanaa ni kuhamisha umiliki wa viwanja hivyo viwili kutoka Makonde kwenda Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, na BASATA ihakikishe mambo matatu yafanyike. La kwanza, wachonga vinyago na wafanya biashara ya sanaa 56 waliohamishwa kwenye viwanja, waliohamishwa kutoka barabara ya Bagamoyo na Skyway Hotel, waliohamishwa na kuhamishiwa pale Mwenge, BASATA ihakikishe wanapewa fursa sawa ya kuimarisha, kuendeleza sanaa za ufundi na soko lake. Hao ndio waanzilishi hao. Pili, wale wote walionunua vibanda kutoka kwa wahamishiwa wa mwanzo na wengine kati ya mwaka 84 na leo, BASATA ihakikishe wanahakikiwa na kueleweshwa kuwa walinunua vibanda na si ardhi. Walinunua vibanda tu pale, ardhi ni ya mwenyewe. Aidha, watambue kuwa kuendesha biashara nyingine yoyote mbali na sanaa za ufundi ndani ya viwanja hivyo ni kupoteza uhalali wao wa kuwepo hapo.